Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza, eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Ni kupitia Rabi TV kwa kingamuzi cha Azam. Tembelea other channels namba 015. Kwa kingamuzi cha Star Times ni chaneli namba 121. Kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu Ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV. Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.
Yesu kwanza. Unasema alikuwa kiziwi, kwa kwa kiziwi.
Baada ya kufa mtoto wake
Ametokea wapi?
anaingia Kisekeye.
Kiseke.
Yaani baada ya kufa na mtoto wake, baada ya kumalizika mazishi, akapandisha majini. Baada ya kama mwezi mmoja akawa kizia
Anaona sasa.
ana miaka 8.
Kiziwi.
Tazama uwezo wa Mungu wakati mtume wa Mungu akihoji tu ambaye ni kiziwi anawezeka na kutetemeka. Ni uwezo wa Mungu kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi.
Huyo sio mtoto, ni mama Dokta.
Ni mtoto wa imamu.
Ah? Huyo ni mama anajitegemea, ni mama na familia, sio? Unichunguze, unichunguze, unichunguze moyoni mwangu, unichunguze, chunguza, unichunguze, chunguze, unichunguze moyoni mwangu, maisha yangu, unichunguze.
Tushangilie Mungu aliye hai.
Huh?
Zainabu Selemani.
Zainabu. Zainabu.
Unaweza mkawa na mshtuko pia wakati akiitwa alirudishwa katika dunia hii. Zainabu alikuwa wapi? Swali ambalo wote hatujui.
Niangalie. Niangalie. Toa mkono, Zainabu. Niangalie tena. Mrushe. In Jesus' name, you are free. Zainabu. Hujambo? Unaitwa nani?
Mpe makofi na utukufu. Uwezo wa Mungu asiyesikia sasa anasikia.
Mshangilie Yesu.
Ni maajabu ya Mungu ambaye aliyekuwa asii Zainabu Kaseke sasa anasikia kwa jina la Yesu.
Alikuwa mbali mno. Zainabu, niangalie. Umetokea wapi? Kiseke gani? Kiseke B. Kisekei. Na hapo unaitwa nani?
Kwa mama yako. Sema mama asante. Ulianzaje kutosikia? Ilitokea nini usisikie? Ilianzaje? Makofi watu wa Mungu. Makofi mazito.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Mwambie mwenzako, huyo Mungu unayemsikia. Mungu mkuu wa majeshi, Mungu wa vita, usimzoee.
Huyu ni Mungu mkuu wa majeshi, Mungu wa vita. Usimzoee.
Muulize Musa, muulize Haruni, muulize Miriam.
Muulize Musa, muulize Haruni, muulize Miriam unayoyaona.
Mwambie unayeona ya kubadilishe. Kama hujaelewa, muulize Farao.
Kama hujaelewa, muulize Farao.
Anapiga mpaka mzaliwa wa kwanza. Usifurahie mtu kusikia, furahia wewe mwenyewe kusikia na ukamgeukia Mungu.
Amina, amina.
Kinacho narudia, ujitafakari ni mwanao. Utafakari ni mwanao huyu ambaye yuko tumboni, huyo unaelea. Kwani huyu mama alimzaa akiwa kiziwi? Alikuwa kiziwi na mzaa?
Hapana.
Na kiziwi.
Hapana. Miaka 8.
Imagine.
Afu toka amekuwa kiziwi hajawahi kubeba mimba. Akibeba mimba zinaharibika, hajawahi kupata mtoto.
Ana mimba ngapi imeshaharibika?
2.
Mbili. Anapiga mimba, mnaenda kuzika akawa kichaa. Imagine maumivu ulio nayo hapo. Mimba imeanani kawa kiziwi. Zainabu, vipi?
Safi.
Safi. Umeolewa?
Sijaolewa.
Hujaolewa? Haya. Mimi natengeneza. Harusi ni kwenu.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania, kiongozi mkuu wa kiroho wa Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza, eneo la Kiseke, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Ni kupitia Rabi TV kwa kingamuzi cha Azam. Tembelea other channels namba 015. Kwa kingamuzi cha Star Times ni chaneli namba 121. Kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu Ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV. Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.